Aise, kuna vitu vinachekesha sana. Yaani unamuita msanii kwenye kipindi na unajua kabisa huyu ni msanii amekuja kuongelea kazi zake za muziki. Umenielewa? Anakuja labda ana launch wimbo ama anakuja kutoa habari zozote zinazohusiana mambo yake ya muziki. Unaanza kuuliza issue za shule. Okay, sawa. Kama mtu yuko comfortable anajibu, lakini kama akikwambia sitaki kuongelea hiki, sitaki kuongelea kile, wewe kama mtangazaji inabidi uheshimu. Huwezi kuleta dharau ukaanza kumforce mtu eti kama huwezi kuongelea basi tunamaliza interview. Kwani redio ya baba yako? Nyie vipi watangazaji? Mnajua mnakera eh? Yaani nitaka kunyamaza lakini no, this is too much. Nimeona imetokea kwa Bushoke, naona tena natokea. Nyie vipi? Yaani mnakosea sana. Yaani hata ukisikiliza hii interview unaona kabisa yani kama kuna chuki tu binafsi. Yaani umeamua tu leo ngoja nimwaibishe huyu. Unajua kabisa na mashabiki zake huko nje wanamsikiliza, mashabiki zake labda wamemsubiria, umeitangaza hiyo show kwamba atakuwepo, unajua kabisa kuna watu wa maana wanamsikiliza, alafu unamuongelesha ovyo ovyo unavyotaka wewe yani. It's not right. Huna power. Yaani mtangazaji hana power ya kumwaibisha msanii. Wote mnategemeana, msanii anakutegemea na yeye pia unamtegemea. Hivi fikiria wasanii wanakuwa hawaleti nyimbo, hawaleti contents kama hizo. Sababu sasa hivi mtu kuleta nyimbo yake kuilaunch kwako ama kuongelea kitu chochote kwako ni content tayari. Angeweza kufanya hata kwenye mitandao tu ikaishia hapo. Yaani siku hizi hamna kutishana, yani mambo ya sijui bila hivi hatukupigi. Yaani hakuna, kila kitu kwenye simu sasa hivi. Kwa hiyo inabidi mtu akija kwenye kipindi kwako ni content ni nzuri kwako. Sio tena uanze kumletea tena dharau dharau ukafanya kama ndio yani bila hiki huwezi kumove, yani huwezi kufanikiwa. No, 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 no. Mnakosea nyie. Nyie vipi? Watu shafanya hizo kazi sana. Tunajua lazima umthamini msanii. Msanii anakuja pale kwa heshima yako na kwa heshima ya redio. Kwa hiyo muhoji vile vitu muhimu, kama hataki basi kwa nini umlazimishe? Wewe ukilazimishwa kuongea vitu vyako vinavyokuhusu nyumbani huko au wapi utaongea?
Hapana, shule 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 ni shule, afu muziki ni muziki.
Unataka kuzungumzia muziki wako au maisha yako? Sasa wewe si mwanamuziki,
Hapa nimekuja kufanya interview kuhusiana na muziki, au sio bwana?
lakini wewe.
Waswahili, kama ambavyo mlivyomsikiliza Ray C akizungumza kuhusiana na kile ambacho kilitokea siku ya jana ambapo Dogo Paten alifanyiwa interview katika moja katika kituo cha TV cha kinacho Mjini TV, na katika hiyo interview ambayo aliyofanyiwa bwana, kulikuwa na hiyo staff ambayo ilizuka hapo kuhusiana na maswali ambayo walikuwa wakimuuliza tofauti na mziki bwana, wakamuuliza maswala ya shule kama ambavyo watu wengi mmesikia hiyo interview ya Dogo Paten. Na Dogo Paten bana akasema kwamba yeye siulizwe maswala kuhusiana na shule na nini, aulizwe kuhusiana na projects zake na mziki wake. So watu wakawa wamekuja juu pale na nini, na wengine kufikia kwamba kumwambia kwamba hana hata Christmas tano katika mziki wake, so bado mdogo sana, asijibu hivyo, ajifunze namna anaweza kujibu. Na ni somo kubwa pia vile vile wasanii kuweza kujibu kile ambacho wanaulizwa na watangazaji. Sasa Ray C amekuja juu sana kama ambavyo mlivyosikia bwana, lakini pia vile vile kuna mwana socialist mwingine huku alikuja juu sana anaitwa Niffer. Niffer pia ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kuandika kuhusiana na watangazaji hawa kwamba wamefanya kitu mbaya sana. Hebu tusome kile ambacho alichokiandika alafu tarudi hapa kwa ajili ya kutanabai kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea huko bana. Niffer ameandika hivi na nukuu kama alivyoandika, anasema Christmas what? Mimi nawaonea huruma wawekezaji wa hii radio, otherwise ni tulikuwa tuna report account ya hii radio kesho haipo. Anaendelea kusema hivi, anasema hili neno la huna Christmas tano niliwahi ambiwa wakati naanza kuuza cosmetics, haya leo kiko wapi? Mnaongea ongea na vilemba kichwani na mawani ya fundi welding, eka emoji ya kucheka pale, anasema mnaudhi. He, hivi angekuwa Marioo au Diamond mngemwambia maneno ya kejeli hivi? Christmas inaingiaje studio? Au uwezo wa mtu unapimwa kwa Christmas? Kauliza pale bana. Huyu ni Niffer, mwana socialist na muuza cosmetics huko na nini, mwana mitandao huyu. Sasa hii mada imekuwa kubwa sana bana, watu wamekuja juu kwamba wale watangazaji hawakufanya vizuri, lakini Dogo Paten yeye Pointi yake ilikuwa ni kwamba hataki kuzungumzia issue za skuli, na yeye alikuwa anataka azungumzie kuhusiana na mziki wake na mambo mengine, lakini si mambo ya skuli. Lakini jamaa wakaamua kukazia pale kwenye issue za skuli, kana kwamba kama kuna watu ambao wanamtazama kama role model, maanake wanafunzi wengine pengine wanaweza kuchukua kitu kutoka kwake na nini. Sasa hii imekaaje? Ni sahihi yeye Dogo Paten kukataa kuulizwa kuhusiana na swala zima la skuli ama sio sahihi? Ama pengine kina Niffer pamoja na Ray C wako sahihi katika hili? Unaweza kudrop comment yako hapa. Mimi naitwa Mswahilina. Ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.